Mr Pimbi anasema naelewa hisia zenu, wengi mnaniuliza maswali mengi kuhusu Chui. Binafsi mimi huyu siwezi kumwongelea kwa ubaya, siwezi. Moja ya watu ambao ninawaheshimu mno, huyu ndio mtu wa kwanza kuona fakti zangu na kuniambia Pimbi, unaongea kwa fakti sana. Msanii wa kwanza kuniambia na kunikaribisha ofisini kwake. Wengine ndio wakaanza kuamini na kuja kwangu kuhitaji kufanya kazi. Ilianza kwa Rayvanny. Huyu jamaa alinifanya nikajiamini na kuona kumbe ninachokifanya kinafuatiliwa. So waandishi pamoja na wadau na mashabiki, stop asking me maswali ya ovyo juu ya mwamba. Ninaweza kumgeuka msanii yoyote yule na kumwongelea vibaya, ila sio president wa Next Level Music Tanzania, na mheshimu sana. Bila shaka tumeelewana kwa sasa. Twendeni kusikiza wimbo wake pendwa wa Peponi, available on all digital platform, ambapo aliweza kujibu maswali hayo Mr Pimbi baada ya kuonekana yupo kimya sana kutokana na swala lake la kumzungumzia msanii Rayvanny, huku akidai kwamba yeye kitu pekee ambacho hawezi kukifanya basi ni kuweza kumvunjia heshima wala kumsema vibaya Rayvanny, kwa kuwa Rayvanny ndio mtu wa kwanza ambaye aliweza kumwamini kwa kile ambacho nakizungumza. Lakini na ndipo ambapo wasanii wengine wakaanza kumfuata ili waweze kufanya naye kazi. Ikumbuke kwamba Mr Pimbi yeye ni mtu anayedai kwamba ni mtu wa fact, yani ni mpambe wa Rayvanny na sio chawa kama ambavyo wengi wanadai kwamba ni chawa. Kwa mjibu wa Mr Pimbi, anadai kwamba Rayvanny ni mtu ambaye alimfanya aweze kujiamini na ndipo ambapo akaanza kuweza kuongea vitu vyake kwa kuamini kwamba kumbe vitu ambavyo anavizungumza vinafuatiliwa na watu wengi, na hapo ndipo akaweza kukomaa na kuendelea kufanya kazi hiyo, na baadaye ndipo wasanii wengine wakaweza kumfuata kutaka kufanya kazi na yeye, ila kwa kuwa yeye hawezi kumzungumzia vibaya Rayvanny. Yupo kwa mjibu wa Mr Pimbi anadai kwamba yeye yupo tayari kuweza kumzungumzia na kumgeuka msanii yoyote, lakini hawezi hata siku moja kuweza kumgeuka na kumzungumzia vibaya Rayvanny Chui kutokea Next Level Music.